Mwandishi wetu Rose Chapewa kutoka Mbeya, Tanzania anaarifu takriban hekari 10 za mashamba ya bangi zimebainika katika wilaya ya Rungwe, Mbeya, ambapo hekari 7.5 zimeteketezwa.
Zoezi hili ambalo limefanyika chini ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wake Julius Chalia, wamebaini hekari 10 za bangi ambapo hekari 7.5 wamefanikiwa kuvuna na kuziteketeza. Mkuu wa wilaya hiyo anawataka wananchi kuacha mara moja ulimaji wa bangi.
Kupitia madawa ya kulevya, ngazi ya taifa inaharibika. Tushikamane wananchi wote kuhakikisha kwamba tunateketeza madawa ya kulevya kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa nitoe wito kwa watendaji wa vijiji, kwa wenyeviti wa vijiji na wananchi kwa ujumla, tuhakikishe kwamba kila mtu katika eneo lake anapokutana na madawa ya kulevya atoe taarifa. Wale wote ambao mashamba yao tumewapitia wanaingia mikononi mwa serikali.
Na wale ambao wanaendelea na zao hili la bangi waache mara moja. Sisi tupo na tutapekua shamba hadi shamba.
Afisa mtendaji wa kata Isongole Esau Chonya yalipobainika mashamba haya, anasema wamebaini uwepo mashamba ya bangi baada ya kufanya ukaguzi wa misitu na wakala wa huduma za misitu TFS.
Sasa tunakuta kitu kimoja kwamba kubaini mashamba yote ya wananchi wetu wanaolima mazao yao ya kawaida haya ya chakula, kuyakagua ili kujua ukiacha chakula unalima nini ndani yake.
Hili zao la bangi tuliache na tuliweze kabisa kuliendelea kulilima. Na kwa yule yoyote ambaye kwa kweli shambani kwake kuna bangi, naomba kaitoe shamba lake libaki kuwa na mahindi au viazi. Pata bangi zaidi ya heka 8 katika kijiji cha Mbewani kwa kweli ni aibu sana.
Hii tabia ya watu kuchanganya kilimo cha mazao kama mahindi na bangi sio jambo zuri, na hata wananchi kulima bangi sio kitendo kizuri. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasiweze kuendelea kulima bangi, waache kabisa tabia ya kulima bangi.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe Julius Chalia anasema zoezi hili ni endelevu na kwamba kamati ya ulinzi na usalama itaendelea kufanya ukaguzi kwenye milima na misitu iliyopo ndani ya wilaya hiyo baada ya kubaini kuwa mashamba mengi ya bangi yanalimwa katikati ya misitu na milima. Kutoka katika kata Isongole, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.